Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalu salati wa atammu taslim ala sayyidina Muhammad as-sadiq al-wa'd al-amin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Wa arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Waja'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana wa adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin. Akhrijna min adh-dhulumati al-jahl wal-wahm ila anwari al-ma'rifati wal-ilm wa min wuhuli ash-shahawati ila jannati al-qurubat. Ya Rabbi, tunakuomba kama ulivyotukusanya hapa utukusanye peponi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ya Rabbi, tunakuomba sisi tuliojumuika katika muda huu tusameh katika makosa yetu ya dhahir na yale ambayo yalikuwa yamefichikana kwa rehema yako na utukufu wako. Ya Rabbi, tunakuomba yajalie haya tunayoyafanya sisi na jumla iwe ni sababu ya wazee wetu kupata msamaha duniani na kesho akhera. Tuko katika sura fupi, tuko katika sura ndogo mno inaonekana, lakini hii sura, Suratul Asri, tumesema ina aya tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Aya tatu tu. Sura yenyewe imeshuka katika mji wa Makka, lakini leo tuna siku ya tatu hatujamaliza hata haya moja. Hii inamaanisha hii sura ina thamani kubwa kwenye maisha yetu. Labda nikuelezeni fadhila ya sura hii. An Abi Madinatu Darimi qal, anasema huyu sahaba, kana rajulani min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam idha iltaqaya, watu wawili katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakikutana, masahaba wawili, naomba musikilize vizuri Masahaba wawili wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakikutana, lam yatafarraqa hatta yaqra'u ahaduhuma ala al-akhar wal asri innal insana lafi khusr, hawagani wakaachana isipokuwa mmoja katika wale wawili ataisoma wal asri mpaka mwisho. Tumsaleni Mtume. Mnaona, kwa sababu hii sura ndiyo maisha yetu, life yetu, style yote ina ring. Tuko katika dawari hiyo, katika mzunguko kama roundabout. Unapotaka kwenda wapi? Kisesa, sijui unapotaka kwenda Shinyanga, sijui ukitaka kwenda, lazima kuna ile dawar ile uzunguke. Ikiwa watu wa Musoma watapita lefti, na ikiwa watu wanaokwenda zao Bukoba watapita right, na watu wanaenda Dar es Salaam watapita straight forward, moja kwa moja. Ndo sura hii. Huwezi kufika pepo, huwezi kuipata pepo kama hujapita katika wal asri innal insana lafi khusr. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba man ihtada fa innama yahtadi linafsi wa man dhalla fa innama yadhillu alayha wala taziru waziratun wizra ukhra wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Wa kulla insanin, kila binadamu, innal insana lafi khusr, alzamnahu ta'irahu fi unuqi, kila mtu tulokuwa hapa, tena kafir na mu'min, munafiq wa mutalih, wote hawa ana kitabu chake amewekewa. Wanukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura, siku ya kiyama akifufuliwa anafufuliwa na kitabu chake. Mnajua kitabu hicho kinaanza kurekodi toka una umri miaka 15, barobaro baligh. Hebu niambie, hii si hatari kubwa?
Tena kubwa kubwa kweli. Toka umri miaka 15 unadhibitiwa wewe. Hebu hesabu mambo uliyofanya miaka 15 nyuma, wewe una salama, mimi nina salama, yule ana salama. Hapa ndipo utapogundua kuwa binadamu yuko katika nini? Hasara. Kwa hiyo ndo maana ikafika hatua maswahaba hawakutani, wakitaka kila mmoja kuseparate kuwa mbali mbali, anamwambia mwenziwe, kama sisi namwambia mtu aisee, takutana baadaye, ya marasta, vile wanavogongana. Sasa sahaba walikuwa hawana ya marasta, wao walikuwa wal asri innal insana lafi khusr. Mtu anakuwa akishapata dawa. Tumsaleni Mtume Muhammad. Wa fi hadha alhadith, katika hadithi hii faida wa hiya iltizamu sahaba, kuna somo tunalipata jinsi masahaba walivyoishi liqiraati suratul asri, kwenye maisha yao wakasoma suratul asri. Liannana, hakika yetu sisi, na atakidu, itikadi yetu, imani yetu, annahum abadu nnas an yahduthu fi dini, hakuna sahaba alotia uzushi kwenye dini. Imani yetu hakuna sahaba alozusha katika nini? Katika dini, katika ibada yatakarabuna biha ila Allah, ibada ambayo itatupeleka kwa Allah, hakuna sahaba alozusha hata mmoja. Sijui tumeelewana? Na maswahaba wao ni watu ambao wana ujira mkubwa, wana wasita mkubwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wakimfuata Mtume qaulan, kauli, wa fi'lan, zitendo, au takriran, au jambo lote lilokuwa takrir. Walimla. Na kwa nini masahaba wasiwe watu wa kuzusha, kumzushia Mtume? Sikiliza Qur'ani inasema nini? Wasabiquna alawwalun min almuhajirina wal ansar. As-sabiqun, walotangulia wa mwanzo, al-awwalun, wa kwanza, min almuhajirina, katika muhajirina. Muhajirina ni akina nani?
Wale waliohama wale
Walohama wapi? Kwenda wapi?
Madina,
Ahsantum, kumbe mzee muko, Mungu akubarikini. Hawa yusamuna muhajirin, hawa wanaitwa muhajirina, wametajwa ndani ya Qur'an. Wal ansar, na nani?
Wenyeji wa
Wenyeji wa mji wa Madina, hawa ndo wanaitwa ansar. Walladhina tabauhum, na wale ambao waliwafuata muhajirina na ansar, radhiyallahu anhum, radhi za Allah ziwe juu yao, na sisi tumo insha Allah. Waradhu anhum wa a'adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Muhajirina, ansari na waliofuata muhajirina na ansari wameandaliwa janna, chini yake inapitia mito, khalidina fiha, kisha watakaa milele katika janna. Allahumma ja'alna minhu. Dhalika alfawzu alazim, huko ndo kufuzu kulikuwa mkubwa. Tumsaleni Mtume. Kwa nini nimesema haya? Hii sura nataka tuifahamu. Ibn Mas'ud huyu ni sahaba. Hasanul Basri alikuwa tabi'in, kawaona masahaba, anasema hivi, sikiliza sasa: man kana minkum mutaassiyan, yoyote miongoni mwenu mtu anayetaka kuiga, kutaba, kufuata, faliyataassa bi ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, basi awaige awafuate masahaba wa Mtume. Kwa nini leo kuna watokea watu wanawatukana masahaba?
Dhahir akhir zaman ya
Akhir zaman. Fa innahum, si vinginevyo hao maswahaba, kanu abarra hadhihi al-umma quluban, katika watu nyoyo zao zilosalimika walikuwa maswahaba. Wakitajwa maswahaba semeni radhiallahu anhu. Wa a'maquha ilman, elimu iliyokuwa imezama sana ya ndani ilikuwa ni kwa maswahaba. Wa aqalluha takallufan, katika watu waliokuwa hawakalifishi wenzao walikuwa maswahaba. Bana lazima uwe hivi, bana lazima uwe na itikadi yao. Maswahaba walikuwa hawana hiyo. Sahaba wenyewe walikuwa sometime wanaikhtilafiana, twendeni tu nini, lakini wote wanasema tumepatia, hawagombani, hawatiani ndani ya ukafiri.
Dhahir radiyallahu anhu.
Wa ahsanuha halan, wenye tabia nzuri walikuwa maswahaba. Qauman, sikiliza, wa maswahaba ni watu ambao ikhtarahumullah, Allah amewachagua lisuhbati nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, watu koli tuwafuatane na Mtume Muhammad. Wamechaguliwa. Mbona hujae kwa wewe, sijae kwa mimi, hajae kwa babako wala mjombako?
Wamechaguliwa wale. Ndio mmoja aliwahi kumwambia mzee wetu, wallahi natamani mimi ningezaliwa enzi za Mtume. Mzee akamwambia, shukuru umezaliwa zama hizi unatupeleka mbio. Ungezaliwa enzi za Mtume wewe ndio ungekuwa mnafiki mkubwa.
Astaghfirullah alazim.
Enzi zetu tuna anga zinapaa. Je, za Mtume? Kwa hiyo usiombe wale wamechaguliwa wawe na Mtume toka kuumbwa huko. Wa iqamatu dinihim, wamechaguliwa maswahaba dini kuinua. Faarafu lahum fadlahum, sasa sisi tujue ukubwa wao na utukufu wao. Kwa hiyo sasa Imamu Shafi'i hujjatu ala khalqihi ila hadhihi sura, anasema lau Qur'ani nzima isingeteremshwa, ingeteremshwa sura hii ingetosha ulimwengu mzima. Tumsalini Mtume.
Salli ala Muhammad.
Sasa leo sisi tuna wasiwasi gani? Tumesimama katika sura hii siku tatu, bado kila tukieleza wal asri, baadhi ya ulama wanasema manake ni wakati wa kukamua kamua mdogo. Wakati wa alasiri ni mdogo sana pale
Shekhe, hii ni kauli ya nani? Rudia hapo.
Ya Shafi'i Muhammad ibn Idris al-Shafi'i al-Qurashi al-Hashimi. Hii alasiri ni wakati mdogo, na wanasema mtu anaolala baada alfajiri riski zake zinakuwa ngumu, na mtu anayelala baada ya alasiri akili zake zinapungua. Ukitaka ndio hivyo hivyo, usipotaka ukapunzike nyumbani.
Allahumma salli.
Anayelala baada alfajiri riski zake zinakuwa hafifu, na anayelala baada ya alasiri anakuwa punguani. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Dakika zangu zimebakia 10. Nini maana al-asri? Kwa wale ambao walikuwa hawajakuwa na sisi, naeleza sasa kwa ufupi haraka. Asri aqsama Allah. Kwanza wal asri manake Allah ameapa, kama sisi tunaposema wallahi wabillahi watallahi, na Allah ana uwezo wa kuapa na viumbe vyake. Kwa hiyo anaapa na wakati wala asiri. Au wengine anasema anaapa na dahar, anaapa na zama. Sijui tumeelewana, ikiwa zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine wakasema anaapa na umri wa Mtume Muhammad, kwa sababu Mtume umri wake miaka 23 kafanya da'wa, kafa na miaka 63. Ulimwengu mzima leo wanasema la ilaha illa Allah. Ukienda China wengine wanasali, ukija Tanzania wengine wanasali, ukienda Makka wengine wanaabudu. Yani hakuna time inapita haswaliwi Mtume, watu waseme Allahu Akbar. Wapi? Huyo Mtume na miaka 23 tukafanya kazi. Ndio Allah anaapa na umri wa bwana Mtume. Hapa anaeleza at-tauhid ukubwa wake, kiapo, wa yuqalu layl. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaapiwa umri wake na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Abbas anaitafsiri anasema al-asru huwa ad-dahru waz-zamanu, ni wakati huu ambao tunauishi sisi. Pale unapotukana maisha magumu sijui ni maisha bana si magumu. Allah anasema waja wangu wanatukana zama, wa ana dahar, na mimi ndo zama. Manake ukisema maisha magumu umemtukana Allah subhanahu wa ta'ala. Pesa zipatikani manake umemtukana Allah. Yeye Allah ndo mwenye kuruzuku na mwenye kuzuia. Al-mu'ti wal-mani' ni Allah subhanahu. Huwa alladhi adhhaka wa abka, yeye ndo anaomchekesha mtu na yeye ndo anaomliza mtu. Allah subhanahu. Kwani wewe unapopata msiba, unapopata tatizo, jambo la kuhurumisha, nani mtu anakuambia lia, automatically unaona unalia. Huyo ni Allah. Jambo la kufurahisha, automatically unajua unacheka. Nani anakuchekesha? Allah. Innahu huwa adhhaka tu'ti man tasha wa tamna man tasha, tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Anamuinua anayemtaka na anamdhalilisha. Nani alowaza Tanzania iko siku itatawaliwa na rais aliyokuwa mwanamke?
Hayo
Lakini leo hapa inaonekana madaraka Allah ndo anaweka na baraka yeye ndo anaotoa.
leo tena kamuingiza kiulaini bila kampeni, bila katiba hizi, katiba imefanya kazi.
Umesikia? Kiulaini hii ni kadari ilishakuwa imeandikwa toka azali. Sasa nyinyi hamjafahamu kwa innal insana lafi khusir, kwa mwanadamu yuko kwenye hasara.
Naam.
Kama yale anayoyataka hayawi na asoyataka ndo hufanyika. Innal insana. Sasa Ibn Abbas anasema al-asru huwa ad-dahru wa-zaman, dakika 8 zimebakia. Qila aqsama Allah bihi lima fihi min al-ibar wal-ajaibu lin-nadhair. Allah ameapa nazama zilizopita. Mathalan fi tafsiri Razi, aqsama Allah ta'ala bidahr lima fihi min al-aajib. Katika wakati unaoishi kuna ajabu nyingi zimetokea. Nyie mmeona maajabu mangapi? Hakuna maajabu makubwa kama sasa hivi kuwaona wanaume kwa wanaume wanaoana.
Hayo makubwa. Naam.
Au mnasemaje? Hakuna maajabu makubwa kama mwanamke na mwanamke wanaoana. Na nikupeni habari, jambo la kusikitisha, sehemu za Mbangala kule rangi tatu, sasa hivi kuna wanawake wanawaoa wanaume na wanawake wenzao, tena na wanaowaingilia kama wanaume wanavyowaingilia. Unaweza ukasema mimi mrongo nazusha. Wana utupu wa bandia wa mpira wanavaa. Kuna ajabu zaidi ya hii?
Akhiri zaman
Haya ni mambo mabaya. Leo wanafanya hayo. Allah tupe salama.
Amin ya Rabbi.
Allah anaapa na wakati. Limadha? Jawabu alqasam haijaja bado, lakini kwa nini Allah aape na wakati? Liannahu yahsulu fihi sarrau wadharra, wakati ndo mtu unampa furaha na wakati huo huo unakupa huzuni. Adunia yaumani, dunia ni siku mbili. Yaumun laka wa yaumun alaika, siku ya leo ni yako, utakuwa na raha, lakini siku ya kesho ni juu yako. Idha kana laka fala tabtar, siku ikiwa yako usijione ukadunda ukanini. Wa idha kana alaika fala tadjar. Ndo yule mmoja alipokuwa akitembea, yuko ndani na mkewe, mar'a saliha, mwanamke mzuri ndani, basi walikuwa wanatengeneza lahmul mashui, dik, yule jogoo. Ndo Arabu wanamsemo wao, wanasema inna likulli shay'in sayyidun wa sayyidul lahmi dajaja, kila kitu kina bwana na bwana wa nyama zote ni kuku.
Allah, swalieni Mtume. Allah,
Imeingia, itakuwa pengine na njaa alhabib pale. Inna likulli shay'in sayyidun, kila kitu kina bwana, wa sayyidul lahmi dajaja, na bwana wa nyama zote ni nini? Kuku. Naam. Sasa imefika, ameandaliwa na mkewe, anataka ale ile kuku, akasikia hodi, mtu anabisha hodi, akamwagiza mkewe, habibti, nenda kaangalia mlangoni. Man bil bab, nani yuko mlangoni? Mwanamke anafungua mlango, akamwambia sailun yasal, kuna jamaa kaja kuomba chakula. Ule bwana akakaza kitambi kikoi vile, kutoka anaangalia nje, anamkuta mtu kasimama, anamwambia wallahi wa billah marra alayya thalatha ayyam, na kuapia kwa Allah aliumba mbingu na ardhi, zimepita siku tatu tumboni kwangu hakujaingia chochote. Wako watu wanaishi hivyo. Sisi tunatupa vyakula kwenye zabala. Nini, nendeni hapa kwa jamaa zetu wanapouza chipsi na kuku hapa, angalieni kile chakula kinachoachwa na watu, makombo tunaita. Angalia wale watoto wa mtaani wanavyokigombania. Sheikh sema astaghfirullah unapotoa chakula.
Ni binadamu wale.
Binadamu wana shida, wana dhiki, wana hamu. Leo namsikia mtu anasema kuna riski kisha kuna chakula. Ugali ni riski, lakini biriani ni chakula. Angalia. Tumsalieni Mtume. Sheikh hatari. Jamaa katoka nje, anamuona jamaa, anaambia he, madha turidu, nini unataka? Naambia akhi, marra alayya 3 days, kwangu zimepita siku tatu tumboni oya oya. Akaambia istanna, subiri kidogo, naenda kukuletea chakula. Yule bwana akaingia ndani, nasikia harufu nzuri. Alipoingia ndani alitoka na bakora kubwa kweli, akaanza kumtandika kwenye mdomo kwanza, ule ulosemea. Akaja tumboni kwenye njaa, kisha akamalizia miguuni kuloleta. Kisha akaambia, shezi wewe baba, unafikiri chakula kinapatikana tu kirahisi? Hebu ondoka hapa, wewe una wazimu nini? Si ukatafute kama rahisi. Jamaa akatokwa na mikojo pale pale.
La haula inna lillahi.
Yule bwana akalia, alivolia mkewe anaangalia, kisha akamwambia asante baba, Yule alonyima mimi ndo alokupa wewe, na alokupa wewe ndo alonyima mimi. Innal insana, hajui kama mwanadamu uko kwenye hasara hata ukiwa na raha gani. Kwani hakuna mtu hapa alomiliki milioni 100 sasa hana kitu? Mimi mwenyewe nishai kumiliki milioni 1 sasa sina. Mtu jisifu na kile alichomiliki, sijui tumeelewana. Lakini ukiniuliza nitakwambia mimi na 2000 mfukoni. Lakini nakuwa kama ndoto, kwa sababu innal insana, uko katika hasara, leo unacho kesho huna. Yule bwana akaondoka. Marratul ayyam wa tilka alayamu nudawiluha baina an-nas. Wazee wa Yemen walikuwa na msemo wao, wanasema dunia taduru ala garni thawr, dunia inazunguka katika pembe ya ng'ombe, mara moja anadondoka chini. Basi yule bwana na yeye alompiga yule mwenziwe akaanza kufilisika shay'an fa shay'an, akafilisika kidogo kidogo, anafilisika anafilisika mpaka akawa hana kitu, akawa fukara. Kisha kuna fukara fuke, sijui tumeelewa Kiswahili hiki. Unakuwa fukara kisha unakuwa fukara fuke. Na unajua kuna baadhi ya wanawake ukianza kupungukiwa, oho, maisha yamebadilika nayo. Utajibiwa vibaya, mke wangu chai iko wapi? Unaulizwa kwani jiko ulijui? Mke wangu mbona umetoka hujaniaga? Nasema ruhusa buibui langu. Ushaanza usifanye mchezo. Sasa yule jamaa akawa anafilisika na mwanamke akakimbia. Shekhe, pesa sabuni ya roho. Wewe pengine hujijui unapendwa kwa sababu ya hela yako, dhati yako hupendwi. Ndio sema inna darahima fi mawatini kulliha taksu rijala mahabatan wa jamala wa hiya lisanun liman arada fasahatan wa hiya silahun liman arada qitala. Inna darahima, hakika ya senti hela, fi mawatini kulliha, ziko kila nchi. Taksu rijala mahabatan wa jamala, inamvisha mtu anaonekana mzuri, hata kama sura na jiwe. Tajiri ana sura kama jiwe, wataambia kia Mungu mzuri kuliko Michael Jackson wewe. Chapa. Mahabatan wa jamala, na kila kitu. Tajiri akisema mende kala chuma, watu wanaambia kweli wewe umeona wapi mende kala chuma? Lakini sema wewe maskini, wanakuambia akhtata ya hadha wa qulta dhala, umekosea wewe ng'ombe, unasema nini wewe? Na umeongea kumbe una hela. Maskini hana hoja, maskini hana haja. Hata katika wewe chunguza tu katika family yenu wewe, katika vikao vya harusi unaalikwa, katika vikao unajulikana, hata ukialikwa utaleta maneno, uleti hela, na watu wanahitajia mchango. Usifanye mchezo. Haya maneno yana ukweli ndani yake.
Sio yana ukweli, yana ukweli.
Yana ukweli kabisa.
Ndivyo ilivyo jamii yetu.
Hela, kila kitu hela.
Hela.
Sasa huyu mwanamke akawa subhanallah, akamkimbia yule mume. Hata anna alkilab, hata mbwa, mnajua mbwa, dog, idha ra'at rajulul ghina, akimwona mtu tajiri, hannat ilaihi wakasharat aniyabaha, unamwona anatikisa mkia wake yule na meno, anatulia, anajua huyu dosi atanipa kilo 2 ya nyama.
Naam.
Lakini mbwa huyo anatulia. Lakini wa idha raa yawman faqiran mashia, siku nyingine akipita maskini moya nabati alaihi, humbwekea hu hu, mbwa anajua huyu jamaa maskini. Tumayizu baina alghani walfaqir.
Ni kweli. Unaona pale msikiti wa Mabanda kuna maumbo pale, akipita mtu amevaa suti vizuri msikitini hawapigi kelele, lakini wale maskini wanaokota machupa wakiona pembe limfuko wanamrukia kweli,
La la, astaghfirullah. Mnasikia
wanajua na kweli, hata mbwa anajua huyu hana kitu.
uhalisia. Na hii hapo mwanadamu ndipo kabisa.
Dhahiri kabisa.
Ukiwa nacho mbwa anakujua unacho, na ukiwa huna mbwa anajua huyu lofa. Sasa huyu bwana akamkimbia. Tumalize dakika 2.
Allah
Alivyomkimbia huyu bwana, innal insana, hakika mwanadamu uko katika hasara. Alipofilisika, hata mwanamke, wanawake wengi wanasema wako tayari kuolewa na wazee wenye umri mkubwa. Wakiulizwa nini, wanasema japo kibabu lakini kinazo.
dhahiri.
Wanasema naenda kumsindikiza nipate urithi, yani naolewa siku 2 anakufa haraka, nachukua changu.
Naam.
Hii ndo hali tulofikia. Basi yule bwana alipofilisika, maisha yakenda, mwanamke akaolewa na mume mwingine.
Siku moja rajulun jalasa ma'a zawjati, mwanaume kakaa na mke wake na mtoto wao, wamepika chakula nzuri mpaka mwanamke kachomeka mikono, chakula kimewekwa pale, midomo manyute madena anataka kutoka, kinataka kuliwa. Wakasikia mtu anabisha hodi huko mlangoni. Mtoto akaambiwa, ya walad, angalia man bil bab, shuf ya nani huko mlangoni. Mtoto akaambia, abi abui sailun yasal, kuna kamtu kamekuja kuomba. Akaambia, chukua hii chakula mezani mpelekee. Angalia imani, anaambia chukua hii chakula mezani mpelekee. Alivyopeleka kile chakula, yule jamaa yale mate yanavyomtoka kwa utamu wa chakula, mtoto akarudi kwa babake, akaambia, abi ta'batu ummi, ameteseka mama yangu, amechomeka mpaka mikono yake, amekupikia chakula nzuri, umeenda kumpa rajulun la yadri madha akala, mtu hajui hata amekula chakula cha aina gani. Najua unaweza ukapewa chakula hujawahi kula na hujui kinaitwaje nini. Unaambia ndio sandwich. Sandwich hata hujui maana yake nini. Chefs fanye mchezo, watu wamepelekwa malaika pale akataka kufa. Hebu ulizeni Sheikh Baruti alipokuja Mufti, si unakumbuka eh? Si mchezo, watu karibu wafe. Basi akamwambia, ya bunai, mwanangu, idha kana la yadri madha akala, ikiwa huyu tulompa chakula hajui nini amekula, fa inna Allah yadri madha akala, lakini Allah anajua nimetumia pesa kiasi gani kuandaa chakula hiki. Shuf imani unamfundisha mtoto. Basi yule mwanamke naye akaenda kuangalia huyu aliopewa chakula chake, alivyorudi analia, mtoto wa kike. Mwanaume akakasirika, mke wake alia machozi, akaambia, mwanamke, wewe hujui vibaya wala huna haya, atabkina liajli dajajati tasaddaqna biha, unalia kwa ajili ya kuku tulomtoa sadaka. Mke wangu, nitakununulia maelfu ya kuku, huyu mgeni na thawabu. Mwanamke akatikisa kichwa chake, akamwambia, mie lastu abki kama takulu, silii mimi kama unavyosema mume wangu. Atadiri sail, unamjua alokuja kuomba? Akasema simjui. Akasema innahu zawjun awwal, huyu ndo mume wangu wa kwanza, alikuwa richest, tajiri, anajivuna. Innal insana, leo yuko chini anaomba yeye. Aliwahi kuja mtu akampiga huyu, leo yuko huku. Innal insana. Na ule tajiri aliotoa chakula akamwangalia mkewe, akamwambia atadiri man ana, unanijua na mimi? Akaambia sikujui. Akaambia wa ana sailun awwal, na mimi ndio yule wa mwanzo mlionifurusha mkanipiga na fimbo huyu. Qul illahumma malikal mulk tuti mulka man tasha wa tanzi'u mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyit wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Anamruzuku mtu bila kumletea barua. Alokudharau leo, kesho atakupigia saluti. Mwanamke alokukata leo akakufanyia na vitimbi, iko siku atakukubali. Na mwanaume vile vile alomdhalilisha mke, vyote hizi zinaingia. Maisha yako hivyo. Kwa hiyo innal insana la fi khusr, bado tunaitafsiri maana kubwa sana. Kuna ugonjwa, kuna uzima, kuna afya, kuna utajiri, kuna maskini, kuna mabalaa. Innal insana, alilmu inda Allah, elimu kwa Allah. Hadha ma yadhharu li, haya mimi ndo alonidhihirikia. Allahu ala muhkam, Allah ndo mjuzi na mwenye hikma. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik.